Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku safi kwa mashabiki wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo timu ya soka ya Simba ama wekundu wa Msimbazi siku ya leo walikuwa wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya timu inayofahamika kwa jina la African Lyon, yaani Simba wawili. Siku ya leo walikuwa wakiunguruma katika uwanja wa Uhuru pale. Ifahamike mchezo huo umepigwa vizuri sana na tumeshuhudia kikosi cha Simba akimeweza kuibuka na ushindi mnono. Katika kikosi cha Simba siku ya leo tunaona kinajiandaa na mashindano yale ya ligi kuu nchini Tanzania, ikiwa tayari wameshacheza michezo mitatu na kukusanya pointi 7. Vile vile wanajiandaa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo yataanza kutimua vumbi mwezi Novemba. Kwa upande wa siku ya leo tumeshuhudia kikosi cha Simba kimeibuka na ushindi na pongezi nyingi aziende kwa Chris Mugalu, Charles Ilanfya, ambapo mpaka mapumziko kikosi cha Simba kilikuwa kimebanwa, yani African Lyon pamoja na Simba walikuwa wametoka 0-0. Kwa upande mwingine tuliona baada ya kipindi cha pili kuanza, basi striker machachari mwenye kufumania nyavu kwa sasa wa Simba Sports Club Chris Mugalu aliweza kuipatia Simba bao la kwanza katika dakika ya 46 kabla ya Charles Ilanfya dakika ya 54 kuipatia Simba bao la pili. Kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi kilikuwa kinacheza mpira wa chini kama walivyofundishwa na Steven Vandenbroeck, na tukashuhudia mabadiliko yalifanyika dakika 67 akitoka Jonas Gerard Mkude na kuingia Erasto Nyoni, na pia tumeshuhudia Charles Ilanfya akienda nje na kuingia winga machachari BM3 ama Bernard Morrison, na tukaona mpira ukapigwa safi, na unavyoambiwa siku ya leo kikosi kilichoanza basi kianza kikosi fulani vi ambacho ni amazing. Tumeshuhudia goalkeeper namba 2 Beno Kakolanya akianza, David Kameta, Gadiel Michael, Ibrahim Ame pamoja na Kennedy Juma. Huku sita siku ya leo akicheza Jonas Gerard Mkude, saba akicheza Hassan Dilunga, nane Ibrahim Ajibu, tisa Chris Mugalu, 10 Miraji Asmani, 11 Charles Ilanfya. Na kwa upande wa wachezaji wa akiba basi alikuwa Ali Salim, Henry Hussein, Erasto Nyoni, Hassani Mohamed, Abili Moshi na BM3 ama Bernard Morrison, ambapo tumeshuhudia siku ya leo African Lyon wameweza kupokea kichapo kizito. Na unavyoambiwa siku ya leo basi tumeshuhudia kabumbu safi likipigwa na wekundu wa Msimbazi, japokuwa hatujaona wachezaji kama wakina Chama, Pascal Wawa, Amikisone, mchezaji kama Meddie Kagere, Boko, mchezaji kama Kapombe hatujawaona siku ya leo. Vile vile wachezaji hao wamepumzishwa kutokana na sababu ambazo Simba kwa sasa wanajiandaa na mechi, na tulishuhudia siku ya Jumapili waliweza kutoa kabumbu safi dhidi ya Biashara United. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaiongelea vipi Simba msimu huu? Je, unaitabiria vipi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Asante, bye bye.